Wadansa wa ZUCHU jamani, kwa nafanya tena dansa sasa hivi kaachwa, mume yuko busy na mama mzazi, mume yuko busy na mzazi aliyemzalia Princess. Diamond anapenda sana watoto wa kike. Hizi chupa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hii inakuwa na vikombe vitatu ni shilingi 10,000 na kuna hizi hazina vikombe shilingi 9,000. Hizi chupa hazipozi guys, na ushuhuda nazo 9,000 hizi. Nina ushuhuda nazo kabisa, mwenyewe nazitumia, ndio maana najiamini kukwambia hazipohozi. Zikipoza njoo hapa Mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora. Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye unajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akiwa anapiga story, Leti store Mtesi, msaada wa portable blender nikastop kwa mwezi nao hai. Leti store njoo WhatsApp nishutie video nione ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi saa 2 kanipigia simu video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka inamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa mbona sasa ulikuwa unanisumbua unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Nyi, ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack keli. Unaona? Ipi sijaongelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000. Ni kiboko. Zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako. Vinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko. Fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale. Ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja, hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika naomba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze.
Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw kwa wale ambao hamjaweka tiles.
Halo.
Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi.
Hapa naweza nianzaje
5,000. Kama itapungua nitakuwa kwenye ofa, inaweza kuwa 4,500.
muda kidogo.
Ni wakati nimebolt nitakujuza, ila haizidi 5,000 Magomeni.
Wapi? Si mimi hapa kuanzia ile siku kwenye msiba kule nikajua.
Nipo Katoro Keri. Unatuma?
Tangia siku naenda kwenye msiba huko.
Yes, tunatuma. Popote pale tunatuma sisi deliver.
Eh, katikati hapa
Hizi ni nzuri sana kwa ambao mlionao jamani, wapeni ushuhuda. Yaani mimi mwenyewe natumia nyumbani.
hapana.
Mimi nikielezea watasema oh, Kari anajipendelea biashara yake. Lakini kama unajijua ni mwanamke, unajipenda,
Eh?
kuwa na hii reki. Unaweka shower gel zako, unaweka kama una deodorant, kama una vitu vya kutumia bafuni vyote, sijui kibakuli cha miswaki, kuwa na hii hapa.
Safari ndefu, wewe subiria tu atafika.
Chukua viwili vinakutosha, vipange viwili vinaonekana kwenye muonekano mzuri kabisa.
Karibia hapa kwanza. Wako na private. Wako na private.
Wigs naomba kulipia hii hapa 53 57 95 6, alafu kisha lipia naomba nani?
Hmm? Ah, wako na private.
Nipate namba yako ili nijue na anayepokea mzigo ni nani.
Wako na private.
Nimderevie. Umbea please chakula changu. Sawa. Official ring hizi ni nakuzia mbili kwa shilingi 25,000.
Private itakuwa ni yako. Hiyo ni gari.
Nakuja na gundi zake, nakuja na option zote mbili. 25,000.
Ah.
Kile tupo umbea bwana tu. Jamaa sasa nawajibu. Shingapi usafiri? Usafiri mpaka Katoro ni 13,000. 10,000 ya kutuma mzigo, 3,000 ni ya boda atoe hapa dukani apeleke mpaka Shekilango. Rin toilet take nimekwambia mbili ni 25,000. Unauza nini? Nauza hizi toilet rack, nauza kitchen rack, nauza shoe rack, nauza Stanley cup 19,000. Nauza massage gani kwa wale wana maumivu haya, mmetoka kujifungua ZUCHU pale, najua mgongo unamuuma vipi. Hii hapa ndo kuitumia uzuri, mama Dija Kopa alishaichukua. Kwa hiyo najua ata enjoy. Hii hapa. Hizi cup ni 9,900. Vikombe ambavyo havipoozeshi kama ni mtu wa safari wala kwenye mabasi mara kwa mara. Tuna hizi zingine pia 19,000. Tuna hizi diffuser wanaopenda manukato ndani kunakuwa na mwanga mzuri, alafu na yenyewe inanukia ni shilingi 25,000. Haya, nataka nipige umbea wa mama Mbeto afu nikimbie. Kama bado hajajibu. Nipe cha kuwekea vipodozi, nipo Moro. Usafiri ni shingapi? Moro usafiri ni 8,000. 3,000 boda ya kupelekea Shekilango mzigo wako, 5,000 ya kutuma mzigo mpaka Moro. Kwa nini naweka 3,000 nisingekuwa nakusanya labda wote? Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukasema we Kari, mimi silipi usafiri, nasubiria mwingine akilipia niunganishe. My dear friend, huyo mtu atalipia mzigo wako, utakaa dukani, hautatumwa mpaka mtu atoke alipie. So ukilipia na 3,000 unampa boda anapeleka. Mwingine akilipia na 3,000 yake unampa boda anapeleka. Hivyo inakuwa mzigo wako unatumwa kwa haraka. Mambo ya kutuma mizigo alafu kusubiria subiria baadaye mtu anakuja na sahau. Maduka mengine unaona unakuta na changamoto, nimetuma mzigo wangu haujafika mpaka leo, kumbe hajakutumia. Mimi mtu anayelipia usafiri wake hapo hapo zeshi kabisa. Unaweka kitu chako na kinakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupooza. Haya, nimepost hizi hapa zinaitwa diffuser au humidifier. Zipo dukani. Wa Mama Hamisa, Mama Mbeto. Watesi.